Hii Northern Kenya iliwachwa siku nyingi. Ni kweli ama si kweli? Wale wananiuliza maswali, kwani Northern Kenya ilianza wakati mimi nimekuwa rais? Si imekuweko miaka hiyo yote? Mbona haikutengenezwa? Eh? Sasa mnaniuliza maswali gani? Wale wanajaribu kuniuliza maswali. Northern Kenya was not created when I became president. It was there, but it was forgotten. And that is why we are righting the wrongs of 60 years here in Mandera and in Northern Kenya. And I have no apologies to make to anybody by righting the wrongs of 60 years and making sure this part of Kenya is as developed or has access to development and government programs like any other part of Kenya. Nyinyi mnanielewa Mandera? Yes. I say that without fear of any contradiction. So barabara yenu ya kutoka kule Isiolo mpaka hapa, wakati nilitangaza wengine wakasema, "Oh, hiyo ni story." Barabara inajengwa bwana. Yes. Natamaliza hiyo barabara na tutawaaibisha wale matapeli na watu ambao wako na nia mbaya, wale watu ambao hawaamini chochote kizuri katika taifa letu la Kenya, hasa katika sehemu hii ya Northern Kenya. Tunaelewana jameni? Mimi nataka niwaeleze vile vile ya kwamba hii Northern Kenya ilipata matatizo mengi kwa muda mrefu ya masomo ya watoto wa hapa. Mara kukitokea matatizo ya usalama, wale walikuwa walimu hapa wanatorokea sehemu zingine za Kenya. Mimi niliongea na hawa viongozi kama miaka 7, 8 iliyopita, nikawaambia tunataka tuanzishe shule ya walimu, Teachers Training College in Northern Kenya, tupate watoto wa Northern Kenya waalimu ndio waweze kufundisha watoto wa hapa. Mimi nafurahi hawa viongozi walikubaliana na mimi, wakaanzisha Technical Teachers College, na mimi natangaza nikiwa hapa Northern Kenya, nilimeketi chini na hawa viongozi na nikawaambia serikali ya Kenya through affirmative action tunaajiri walimu 1,800 wa Northern Kenya kuhakikisha ya kwamba kunapatikana walimu wa hapa nyumbani watakaosomesha hawa watoto bila ya vitishio ya ukosefu wa usalama, because education is the greatest equalizer. Sababu hiyo, shule ikifunguliwa, sikizeni ndugu zangu, shule ikifunguliwa hii term, muhula ambayo inakuja, tutakuwa na walimu 1,800 wapya. Tayari tushawapatia barua kusomesha watoto wa Northern Kenya. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Na hiyo ni mbali na wale walimu wengine wote walioajiriwa 100,000 na Wakenya wengine. This is affirmative action because we need to correct the historical injustices that happened in this region, where citizens from this region did not have access to opportunities to be teachers and to teach the children of this place. Tunaelewana ama hatuelewani, watu wa Northern Kenya? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaeleze, nimesikia viongozi wenzangu wakiongea wakasema ya kwamba mnataka zile IDs ambazo wananchi tayari wamejiandikisha, imeenda kule Nairobi ndio ifike hapa haraka. Hiyo ni sawa, lakini ya muhimu zaidi, wakati mimi nimeondoa masharti ya vetting, bado tuko na wananchi wengi, vijana, kina mama, wazee ambao hawajapata nafasi ya kujiandikisha na kupata kitambulisho. Ile ambayo tayari imeandikishwa iko Nairobi, hiyo ni kazi kidogo, hiyo nitafanya, na hiyo ni kazi ya one week ama 2 weeks.